Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yes, bana, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Karibu sana wewe ambaye unaitazama Mkemia TV. Hii ni Mkemia Update. Mara zote nimekwambia huwa nakuletea kile ambacho wewe unatakiwa kukipata kwa wakati sahihi. Hii ni ya moto kabisa, yani design fulani kama biriani limetoka jikoni then limedondoka kwenye sinia. Siku fulani hivi ya Ijumaa watu wanapiga mpunga, biriani nyama, biriani kuku. So hii habari ni njema na ni habari ya moto kabisa. Bana, tunajua msanii Diamond Platnumz alikuwa kule nchini Marekani ambako alikwenda kufanya show na aliweza kufanya baadhi ya show na aliweza kuperform vizuri na watu wakawa wa kutosha tu. Lakini baada ya hapo msanii Diamond Platnumz alielekea Dubai ambako huko ndo alifanya unyama kabisa, yani unyama mwingi kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Mapokeo yake yalikuwa mazuri sana na show zilikuwa nzuri kwa sababu watu walimwagika wa kutosha sana, yani watu walikuwa wengi, nyomi la watu kwelikweli, ilikuwa sio poa, watu walimwagika kwelikweli kuja kumsapoti msanii Diamond Platnumz. Baada ya hapo sasa hii ndio story yenyewe nimeona nikushushie wewe ambaye unaitazama Mkemia TV. Bwana Diamond Platnumz nakujuza tu ama nakujulisha kwamba yuko nchini South Africa kule kwa Madiba kwa mzazi mwenzie Zari the Boss Lady. Bwana, walimwengu anasema hayawi hayawi sasa yamekuwa bwana, wazazi hawaachani, wazazi mara zote wanakuwa pamoja na ni watu ambao huwa wanasapotiana kwenye kila jambo. Sasa Diamond Platnumz baada ya kutoka nchini Dubai kwenye show zake ambazo alifanya unyama mwingi, unyama kabisa, ameamua kuelekea South Africa kule kwa Madiba kwa mzazi mwenzie kwenda kuchill kidogo na kuwacheki watoto na kujua kuwajulia hali. Sasa unaweza ukajiuliza ni kwa nini ama tumejuaje Diamond Platnumz yuko South Africa kwa Zari the Boss Lady? Bana, moja kati ya picha ama video ambayo inasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya Instagram mbalimbali inamuonyesha ama inawaonyesha watoto wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah wakiwa studio design fulani hivi kama wanaimba. Hiyo isiwe shida, shida ni kwamba aliyeposti ni nani? Aliyeposti ni Diamond Platnumz, lakini ameposti kwenye Insta story yake. Kwa hiyo hilo ndio moja kati ya jambo ambalo limetufanya sisi kama wazee wa kuzisaka zile story wa Kemia tujue kwamba Diamond Platnumz yuko nchini South Africa kwa mama watoto wake. Bwana, kama ilivyo ada ya wazazi hawaachani, wazazi hawasusani, wazazi siku zote hawagombani, kwa sababu kunapokuwa na watoto basi inakuwa rahisi sana ya wazazi kukutana. Yes, na imekuwa ni utaratibu wa Diamond Platnumz kwenda mara kwa mara South Africa kwenda kuwatembelea watoto wake, japokuwa watu wanasema bwana anapofika South Africa na nini mambo yanakuwa mengi, kwa sababu wanasema ruksa tu, sometimes watu wanapasha viporo na nini, lakini tuachane na hayo. So wakati anapost hiyo video ni masaa machache tu yamepita. Diamond Platnumz alipost kwenye Insta yake live, lakini imeonyesha video hiyo watoto wakiwa studio kama wanaimba hivi. Tukumbuke Diamond Platnumz alishawahi kuaga studio na Tiffah, design fulani hivi kama wakifanya ngoma kipindi hicho Tiffah amedondoka Bongo kwa mara ya kwanza, yani Tiffah alivyotoka Tanzania kuelekea South kwa mama yake kwenda kumlea na nini. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza sasa Tiffah anadondoka nchini Tanzania, na shangwe lilikuwa kubwa na watu walimpokea vya kutosha, na hiyo ilidhihirisha kwamba Tiffah ni mtoto wa superstar mkubwa Tanzania, East Africa na duniani kote. So baada ya hapo tukajua kwamba labda kuna ngoma itakuja baina ya Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake Tiffah. Jambo likawa kimya. Sasa na hili ambalo linaendelea, watu nao wanazungumza, basi inawezekana Diamond Platnumz ni kiki kwa kile ambacho anakifanya labda kupitia watoto wake na nini. Sasa mimi sijui kwamba kipi ambacho kinakuja kutokea kwenye maisha ya Diamond Platnumz na kwenye muziki pamoja na familia yake, kwa maana ya mtoto wake Tiffah, Nillan pamoja na aliyekuwa mama watoto wake ama ambaye ni mama watoto wake ambaye ni Zari the Boss Lady ambaye pia yuko nchini South Africa. Lakini tukumbuke tu Zari hivi juzi kati aliweza kumtambulisha mchumba wake, yule mwingine ameachana naye. Sasa Diamond sasa yuko nchini South Africa. Inakuwaje kuwaje? Watu wanauliza inakuwaje kuwaje hapo? Diamond yuko nchini South Africa na Zari ametoka kumtambulisha mpenzi wake mpya, ametoka kumtambulisha baba watoto wake mpya. Nini ambacho kitajili kupitia hili? Mimi sijui. Sasa wewe ambao unaitazama Mkemia TV unaweza kuzungumza chochote hapo. Je, ni kweli Diamond Platnumz amerudiana na Zari the Boss Lady ama haya makutano ya Zari the Boss Lady pamoja na mama watoto wake, pamoja na baba watoto wake Diamond Platnumz yanaweza kazalisha jambo fulani, lakini tunajua Zari the Boss Lady amemtambulisha mchumba wake, lakini Diamond Platnumz baada ya kuachana na Tanasha amekuwa kimya sana, hakuwa kuna mahusiano yoyote, na watu wanauliza Diamond Platnumz sasa hivi anatoka na nani? Mbona yupo kimya sana, ama bado roho yake ipo kwa Zari the Boss Lady ambaye ni mama watoto wake? Sisi hatufahamu na mimi mwenyewe sifahamu. Je, Diamond lini ataoa? Yamekuwa ni maswali ya watu wengi kutaka kufahamu Diamond ataoa lini, Diamond atatuletea lini wifi ama shemeji ama wifi ama shemeji wa taifa, wifi wa taifa atamleta lini? Mambo yamekuwa mengi na watu wamekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na hilo ambalo limekuwa likiendelea kwa msanii Diamond Platnumz. Sasa hivi tu nikujulishe kwamba Diamond yuko South Africa kwa mzazi mwenzie, wanaendelea kupanga maisha. Diamond amekwenda kwa nia ya kwenda kuwatengeneza ama kuwatazama watoto wake, lakini najua kupitia hili ambalo Diamond amelifanya kwa watoto wake, mambo mengi yatazuka, mijadala mingi itazuka. Kwa nini Diamond Platnumz aende kwa Mama Tiffah? Kwa nini hili litokee? Kwa nini litokee? Lakini je, Diamond Platnumz anakuja na ngoma na watoto wake Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah, nini ambacho kinatokea? Lakini pia tunajua Diamond Platnumz alikuwa nchini Marekani. Wewe kwa mtazamo wako na kile ambacho umekitazama kwenye show za Diamond Platnumz, unahisi kati ya show ambazo amefanya Marekani na show ambazo amefanya Dubai, wapi ameua zaidi Diamond Platnumz? Mimi binafsi yangu Diamond Platnumz ameua sana Dubai, yeah. Baada ya maneno kuwa mengi kwamba bwana Diamond Platnumz watu wachache Marekani na nini, lakini alipokwenda Dubai watu walikuwa wakumwaga na sharoti zilikuwa nyingi na watu walimpokea kinoma noma, na watu waliingia sana kwenye kumbi mbalimbali ambazo walikuwa wakiperform na nini. So mambo yamekuwa mengi sana, watu wanaendelea kusubiria album ya Diamond Platnumz lini itadondoka. Tayari tumeshuhudia album ya Konde Boy High School, tumeshuhudia The Only King kutoka kwa Ali Kiba, lakini pia tunasubiria albamu ya kwake Diamond Platnumz, licha ya kuwa South Africa kwa mzazi mwenzie Zari the Boss Lady, lakini wapenzi na mashabiki wa Diamond Platnumz wamekuwa wakisubiri kwa hamu sana. So nini ambacho kitatokea sasa? Huu karibu huu mfatano wa Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake ama aliyekuwa mama watoto wake Zari the Boss Lady unaweza kuleta kitu gani? Hii ni Mkemia TV, mimi jina langu ni K Mziwanda. Unaweza kudrop comment yako hapo, kushare chochote kwenye kile ambacho unakifahamu kuhusiana na hili ambalo linatokea, penzi litarudi upya ama nini ambacho kinatokea. Usisahau Zari amemtambulisha mpenzi wake mpya hivi karibuni. Mambo ni mengi, watu wanasema wazazi hawaachani, panapokuwa na watoto basi swala zima la wazazi linakuwa karibu karibu, kwa sababu watoto ni baraka na watoto ndo wanaleta kila jambo. So watoto wakutanisha wazazi, na ndo kama hivyo tunaona kwa msanii Diamond Platnumz amekuwa na huo utaratibu wa kwenda South Africa kuwatembelea watoto wake mara kwa mara. So hii ni Mkemia TV, hakikisha una follow Instagram page yetu tunatumia Mkemia, lakini pia hakikisha una drop comment yako, hakikisha una subscribe channel yetu ya Mkemia TV. Mimi ni K Mziwanda, show love na mimi.
Mkemia TV. Hatunaga kazi mbovu.